Lengo la somo hili ni kupata ufahamu wa kwamba familia ya Mungu ni familia ya aina gani, na tunawezaje kusema kwamba hii ni familia ya Mungu? Tunawezaje kusema kwamba hii ni familia ya Mungu? Tunawezaje kusema kwa ujasiri kwamba hakika hawa watu wana familia ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Na pia tuangalie namna ya kuijenga. Naomba tufahamu asubuhi ya leo, tulipookoka Mungu alituingiza kwenye familia. Sababu ninyi tena sio wapitaji. You are not the pass by. Bali ninyi ni watoto wake Mungu, watu wa familia ya Mungu. Ni watoto wake Mungu. Ninyi ni watu wa familia ya Mungu. Ni watoto wa Mungu na ni watu wa familia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kwamba sisi ni watu wa Mungu. Sisi ni watoto wa Mungu. Waefeso 2:19 asema, basi tangu sasa ninyi si wageni wala si wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Now, andiko inatuonyesha kwamba God is so much interested with families. Mungu anajali sana familia, anapenda sana familia. Ndio maana anamruhusu Paulo hapa awaonyeshe Wakristo kwamba mlipookoka ninyi ni familia. Maana yake ni kwamba hao Wakristo wanajua familia ni nini. Wanafahamu familia ni nini. Na kama ilivyo familia katika mwili, kuna familia katika roho. Na kwenye familia yako ndipo mahali pa kujidai, ndipo mahali pa furaha, ndipo mahali pa ujasiri. Familia yako ni chimbuko lako. Familia yako ni mahali pako pa asili. Familia yako ni mahali pako pa asili, ni mahali ambako wewe unatokana napo. Na ni muhimu asubuhi ya leo kufahamu kwamba kila mmoja ana wajibu wa kutengeneza familia. Naposema familia zimeharibika ni kwa sababu kuna watu wameziharibu. Na naposema kwamba kuna watu na familia nzuri ni kwa sababu kuna watu wamejenga familia nzuri. Familia nzuri haziibuki, familia nzuri zinajengwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuelewa familia ya Mungu au familia ya kimungu, familia inayomjali Mungu. So ukiona familia iko imara, ni familia iliyojengwa, ni familia iliyo imara. Kwenye Zaburi 127 maandiko yanasema, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Mstari wa kwanza. Bwana asipoijenga nyumba. Na neno nyumba hapa sio nyumba, sio jengo. Sio jengo. Sio jengo linalojengwa kwa matofali na zege. No, no, no. Mungu anapozungumzia Bwana asipoijenga nyumba, anachomaanisha kwamba Bwana asipoijenga familia. Niliwahi kufanya kazi ya utumishi Usukumani. Usukumani familia wanaita miji. Familia ni mji. Anapozungumzia mji, hazungumzii majengo. Anazungumzia wanafamilia wake, watu wake, watu wa nyumbani kwake. So Bwana asipoijenga nyumba, maana kwamba Bwana asipohusika katika kuijenga familia, hiyo familia haiwezi kawa ni familia ya Mungu, wala haiwezi kajengeka. Familia ya Mungu ni familia iliyojengwa na Mungu mwenyewe. Familia ya Mungu ni familia iliyojengwa na Mungu. Unaweza ukajiuliza familia ya Mungu ni nini? Unaweza kaandika namba 1, familia ya Mungu ni familia iliyojengwa na Mungu. Zaburi 127 mstari wa kwanza, Bwana asipoijenga familia, Bwana asipokuwa sehemu ya ujenzi wa familia, Hiyo familia itaparanganyika. Familia ya Mungu ni familia iliyojengwa na Mungu. Tunaona kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2, Mungu alijenga familia ya kwanza. The first institution is a family institution. Taasisi ya kwanza ni familia. Na Bwana alihusika kujenga familia ya kwanza au taasisi ya kwanza. Asema Bwana asipoijenga nyumba, asema Bwana Mungu, mstari sura ya 2, asema Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala, kisha akatoa ubavu wake mmoja akafunika nyama yake mahali pake. Angalia mstari wa 22, asema na ule ubavu aliotoa katika Adamu akaufanya kuwa mwanamke, akamletea kwa Adamu, akamleta kwa Adamu. Mstari wa 23, asema Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke kwa kuwa ametwaliwa na mwanamume. So God akaitengeneza familia ya kwanza, akatengeneza taasisi ya kwanza. So Mungu ndio mtengenezaji wa familia. Mungu ndio mtengenezaji. So familia ya Mungu ni familia iliyojengwa na Mungu. Angalia mstari wa 24, verse 24, Mwanzo 2 mstari wa 24. Bwana Yesu asifiwe. Now asema kwamba kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja, mwili mmoja. Na kwenye Mathayo 19 mstari wa 6, Mungu anaonyesha kwamba basi aliowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Aliowaunganisha Mungu, Mathayo 19:6, basi aliowaunganisha Mungu mwanadamu, asema hata amekuwa si wawili tena, bali ni mwili mmoja. Basi aliowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Familia ya Mungu ni familia iliyoundwa, iliyotengenezwa na Mungu. God is a maker of families. Na ndio maana Mungu ndio mlinzi wa familia. Kamwe usijitenge na familia. Kwenye kitabu cha Isaya 58 anasema, je, saumu uliyochagua mimi sio namna hii? Anasema wala usijitenge na watu wa damu yako, watu wa damu yako, watu wa nyumbani mwako, watu wa familia yako. Asema sio kuwagawia maskini, kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini watupwa nje nyumbani kwako. Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nao. It is a curse, ni laana. Kila mara familia zinapotengana, laana inaingia. Kila mara familia zinapotengana, maandiko yanasema familia hazitaki kutenganishwa. Mungu anapozungumza kwamba hawa wawili wasitenganishwe, haimaanishi tu kwamba mume na mke, hata watoto watakaowazaa. Mungu hajaumba watoto watakaozaliwa kwenye ndoa wajitenge. Na ndio maana anytime watoto waliozaliwa mama mmoja baba mmoja wanapoendekeza magomvi na kugombana na kutengana, wewe angalia hii familia, wanaanza kufa mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, hawaishi maisha marefu, mmoja baada ya mwingine. Mungu anasema hakuna wa kuwatenganisha, na the only thing cha kuwatenganisha ni kifo. Sawa? Pengine kwenye Marko anasema mpaka kifo kiwatenganishe. So mtu yote anajaribu kutenganisha. Unajua watu wengi wanadhani kwamba huku kutenganisha ni baba tu na mama, ni wanandoa. No, no. Hata wale waliozaliwa kwenye tumbo moja, wale ambao wana damu moja, wanapoanza kujitenga, na I speak now as an apostle. Bwana Yesu asifiwe. Now, hata wale ambao wamezaliwa tumbo moja, kunapoanza kuwa na elements ya matengano, unakifungulia kifo kiingie. Anayejaribu kuwatenganisha na familia ni kifo. So wewe ambaye unamtenga kaka mkubwa na dada yake, wewe ni kifo. Wewe ni kifo. You are death. Unajaribu kumtenganisha Mtu na kaka yake, we ni kifo. Na ndio maana familia iliyojengwa na Mungu ni familia ya Mungu ni familia iliyojengwa na Mungu ambayo wanakuwa makini sana na matengano. Never, wala usijifiche. Ile andiko mstari wa 7 Isaya 58, wala usijifiche, maana yake wala usijitenge. Usijitenge. Mama kuweza kunipatia NLT, tangalia pale mbele na Amplified. Anasema wala usijitenge, wala usijifiche na mtu wa damu moja nawe. Sikiliza. Sikilizeni hili. This is a mystery. Ni hatari sana kumfanyia chuki, kumfanyia fitina mtu mnaokunywa naye damu ya Yesu. Tunaposhiriki pamoja damu ya Yesu, tunatengenezwa pamoja, tunafungwa pamoja. Ni hatari sana kuwachonganisha ndugu. Dangerous. Kama kuna mtu ambaye unatakiwa muogope, muogope ndugu yako. Fear your brother. Muogope ndugu yako. Kama kuna mtu ambaye unatakiwa ujilinde naye sana, ni ndugu yako. Mungu alimwambia Kaini. Now I'm speaking as an apostle this time. This is a mystery. Sawa? Oh, this is a mystery. Na Mungu alimwambia Kaini, damu ya ndugu yako inakulilia kutoka ardhini. Ardhi ambayo imekunywa damu ya ndugu yako. Je, yeye sio damu yako? Anasema utakapoilima ardhi haitakuzalia. Never play with someone who has same blood with you. Usicheze na mtu ambaye ana damu pamoja na wewe. Familia ya Mungu ni familia iliyojengwa na Mungu. Na nimeenda mbali kidogo, usijitenge na mtu wa familia yako. Mama, nipatie NLT tafadhali. Usijitenge na mtu wa familia yako. Usimweke kando. Husika kwenye mambo yake kwa upendo. Usitafute ubaya tu, tafuta pia wema. Usimsengenye ndugu yako. Jisikie vibaya. Anasema kwamba I want to share. Okay? Anasema give clothes to those who need them and do not hide from relatives who need your help. Amplified? Bwana asifiwe. Anasema do not hide. Anasema kwamba and that you hide not yourself from the needs of your own flesh and blood. Never hide. Isifike time ambapo ndugu yako akuzaliwa nayo ndio mgomvi wako mkubwa. You are in danger. Isifike wakati kuna watu ambao mama zao ndio adui zao. Kuna watu ambao hawapatani na mama zao. Wewe unatafuta kifo. Kuna watu ambao hawapatani na baba zao. No. Bora ongea na watu, sio baba. Baba, hapana, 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 hapana. Baba mkorofi sana. No, you are looking for death. Familia ya Mungu ni familia iliyojengwa na Mungu na ni familia ambayo ina kanuni zake za kuangalia ndani. Namba 2, familia ya Mungu ni familia gani? Familia ya Mungu ni familia iliyojengwa kwa kanuni za Mungu. Kanuni za Mungu. Mungu anasema nini kwa habari ya familia? Ni familia iliyojengwa na kuendeshwa na kanuni za Mungu. Ni familia iliyojengwa na kuendeshwa na kanuni za neno. Neno la Mungu ndio kanuni zake. Ni familia ambayo neno la Mungu ndilo linaloliendesha hiyo familia. Yaani hawafanyi kitu kama neno limekataza kufanya. They always do what the word says. Ni familia ambayo familia ambayo inaogopa neno la Mungu. Anasema ni mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Anasema mtu atetemekae ayasikiapo maneno yangu.
Familia inayotetemeka wanapolisikia neno ni familia inayoogopa neno kutoka madhabahuni. Ni hatari sana kuendesha familia isiyojali neno la Mungu. Maandiko yanasema Mungu anashikilia vitu vyote kwa uwezo wa neno lake. So neno la Mungu ndio msingi wa familia. Ndio msingi wa familia. Namba tatu, familia ya Mungu ni familia gani? Namba tatu, familia ya Mungu ni familia inayojua wajibu wa familia ya kimungu. Wajibu. Ni familia inayojua imekuja duniani kufanya nini. Ni familia inayojielewa, haiko duniani kununua magari, haiko duniani kufanya chochote, iko duniani kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Sikiliza, ndoa unayotaka kufunga ni kwa ajili ya Mungu. Familia unayotaka kujenga ni kwa ajili ya Mungu. Familia ya Mungu ni familia ambayo inamwangalia Mungu kama ndio sababu yao ya wao kukutana. I tell you the truth, kama sio Mungu mimi singekutana na mke wangu. I know from inside kwamba Mungu alitukutanisha pamoja kwa kusudi lake. Hiyo ndoa unayofunga afu baadaye na kuondoa kwa Mungu sio ndoa ya Mungu. Na anytime ndoa inapokuondoa kwa Mungu inakupeleka kwenye uharibifu. Familia ya Mungu ni familia ambayo inajua kwamba wako duniani kwa wajibu wa kiungu, kwa kusudi la kiungu. Haupo duniani kufanya mambo yako, upo duniani kufanya mambo yake. Hii dunia si ya kwetu. This not, ni dunia yake. So ametuleta hapa kwa makusudi. Nimegundua familia ambayo haijui sababu zao za kuwepo duniani, za wao kuwa familia, wana abuse nafasi yao. Mtu asipojua kwa nini amepewa hela, wengi wanadhani Mungu amekupatia hela ili ubadilishe nguo. Sababu ya wewe kupata hela ya kwanza sio ya kushughulikia mambo yako kwanza. Sababu ya fedha zako kwanza ni ufalme wake. Mnanisikia ninachozungumza? Mnanielewa ninachozungumza? Sababu kwa nini Mungu anakupatia fedha sio kwa ajili ya kubadilisha pea ya viatu au pea ya suti. So ukipata hela, alistiti, cha kwanza kujiuliza, je, Mungu ana kusudi gani na hii hela? Na utagundua baadaye, ukishajua kusudi la fedha, Mungu amekupatia fedha kwa sababu gani, utagundua hutakosa hela. Kwa sababu utatumia fedha kwa makusudi ya Mungu tu. Hutatumia fedha kwa makusudi yako. Utatumia fedha kwa makusudi yake. Na wengi kwa nini tunahangaika ni kwa sababu hatujui makusudi ya maisha yetu, makusudi ya familia. Wengi wanafikiri kwamba kusudi ya familia ni kuzaa watoto. Kusudi ya familia sio tu kuzaa watoto. Unaweza kupata watoto by adoption. Unaweza kupata watoto kwa kuwafanya nini? Kwa kuwalea. Unachukua mtoto mahali unamlea na anakuwa wa kwako. Lengo la familia sio tu watoto. Lengo la familia ni kutimiza kusudi la Mungu la familia. Kuzaa hapa sio tu kuzaa watoto. Mkaitiishe nchi. So maana yake ni kwamba kazae vitu vinavyoweza kutiisha. Lengo la kupata hiyo hela ni ili kwamba uzalishe vitu vitakavyotiisha kwa ajili ya Mungu. Uko hapa kwa ajili ya kutiisha, au uko hapa kwa ajili ya kung'ang'aa macho? No. So lengo la familia ni kuzaa vitu vitakavyotiisha, kuzaa vitu vyenye maana, kuzaa vitu vyenye substance. Hiyo ndio kusudi, sio kuzaa tu. Unazaa nini? Unatengeneza nini? So familia ya kimungu ni familia ambayo inajua kwa nini iko duniani. Hauoi ili mwachane, Familia ya kiungu haina fikra ya taraka kichwani mwao. Ndio lengo la Mungu. Asema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Na ndio maana utagundua watu wanaoachana mauti inawanyemelea. Mauti na kwa nini? Kinachotenganisha watu walioana lazima kiwe ni mauti. Bwana Yesu asifiwe. Nasema nini asubuhi ya leo? Familia ya kiungu ni familia ambayo inajengwa au inafahamu wajibu wa Mungu. Nao nini nifanye ili familia yangu iwe ya kiungu? What to do? Nini nifanye ili familia yangu iwe ni familia ya kimungu? Namba moja, mweke Mungu wa kwanza kwenye familia yako. Put God first. Put God first. Mweke Mungu wa kwanza kwenye familia. Mungu awe wa kwanza. Wa kwanza unapoamka, wa kwanza unapofanya kila kitu. Mungu haingii mahali kwa kujilazimisha. Nafasi ambayo Mungu hujampatia hawezi akawa nayo. You must give God the first place in your life. Mpatie Mungu nafasi ya kwanza. Maandiko asema kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Mpatie Mungu nafasi ya kwanza. Na mpatiaje Mungu nafasi ya kwanza? Kwenye kila jambo mkiri yeye. Anasema mkiri yeye katika kila jambo, naye atanyoosha mapito yako. Mkiri yeye kwenye kila jambo. Yaani kwenye kila kitu unachokifanya, let it center God. Kizunguke, mzunguke Mungu. Kila unachokifanya. Kiburi kinapopanda, jiulize, is that godly? No. Put it aside. Weka kando. Kila unachokifanya kimzungukie Mungu. Kila unachokiongea kimzungukie Mungu. Uko mahali unapiga story na watu, usisahau. Anasema katika njia zako zote mkiri yeye, mkiri yeye, mkiri yeye. Unaongea na rafiki, hebu kuwa na nafasi ya kumkiri yeye. Mithali 3:6 nasema katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Mithali 3 mstari wa 6, mkiri yeye. Yaani kwenye kila unachokifanya, hebu Mungu aonekane. Dada hongera kwa kumaliza chuo. Ninamshukuru Mungu kwa kweli, hiki chuo kama sio Mungu singemaliza. Kama sio Mungu singemaliza. Na kidada, hey, dada unajitahidi, dada una akili. Hey, ase. Mchungaji wangu alisema kanisani, akili zote ni mali ya Mungu. Hii akili nilionayo Mungu amenipatia. Asikwambie mtu asikwambie, hey, umependeza. Ndio, na uzuri na nyewe unachangia, uzuri na nyewe unachangia jamani, uzuri. Dada unajitahidi, sio kujitahidi, tuna akili pia ninazo jamani. Au akili mzioni, akili pia ninazo. Hicho ni kiburi. Kwenye kila jambo hebu kuwa na point unamzungumzia Mungu. Kuna watu ambao toka asubuhi mpaka jioni yeye ni siasa, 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 siasa mpaka usiku, mpaka anaota siasa. Usiku anaota siasa. Kuna watu wakiamka asubuhi ni Simba na Yanga, Simba na Yanga, Simba na Yanga, Simba mpaka usiku anaota Simba na Yanga. Kwa nini? Kimjacho mtu ndicho kimtokacho. Hatukatai ushabikie Simba na Yanga, no, lakini hata kwenye ushabiki wako muone Mungu, tambulishe Mungu, muonyeshe Mungu, muonyeshe Mungu. Kumbuka wewe ni wa Mungu. Unapotaka kuvua t-shirt, kutembea kifua wazi, kumbuka wewe ni wa Mungu. Huu mwili wako si wa kwako. Wewe ni mtumishi wa Mungu. So center everything around God. That is giving God the place in your life. Kila kitu mzungushie Mungu hivi. Mzungushie Mungu. Unapotaka kumisbehave, unataka kuongea tu, mimi ni mtumishi wa Mungu. Watu hawatajua wewe ni nani mpaka umezungumza.
Maneno yako ndio yanayokudefine intention zako. So uwe makini sana unavyozungumza, zaidi sana ukiwa umekasirika. Mawazo fulani yanapoingia kichwani, hebu yashinde. Kumbuka we ni nani. Kumbuka we ni nani. Wewe ni wa Mungu. Give God the first place even in your anger. Wakati wako wa hasira, patie Mungu nafasi ya kwanza. Wakati wako wa kumwonea mtu, kuna mtu fulani hivi amekosea, hajakosea, lakini unampatia judgment isiyofaa. No, mkumbuke Mungu kwamba wewe ni wa Mungu. Na Mungu is a fair God. Fair, fair. Wakati mwingine anakuwa ni over fair. Sometimes behave to be over fair. Fair, fair uliozidi. Fair. Sio kila mmoja unamuhisi kama ni mwizi tu. Kila mmoja anamuhisi kama ni mwizi. No, be fair. Maandiko yanasema Mungu huwapa mvua wabaya kwa wema. Is over fair. Na maandiko yanasema anajua mioyo ya wanadamu tokea mbali, toka mbali. Anatujua vizuri lakini anakupatia tu, chukua, chukua. He gives it to you. Otherwise wenye dhambi wote wangeishi maisha magumu wote. I tell you, Mungu angekuwa sana. Wenye dhambi wote mngekoma. Yaani leo mvua, so Mungu ana uwezo unajua wa kuonyesha mvua kwa huyu, wewe peke yako hapo ulipo pana jua kali. Mungu ana uwezo wa kuonyeshea mvua shamba la mwenye haki na shamba lako wewe ambaye umeharibu jana likawa kavu. Ana uwezo huo. But God is fair. So sometimes, my friend, just be fair to people. Mtu fulani sema hallelujah. So mpatie Mungu nafasi ya kwanza. Namba 2, nawezaje kuifanya familia yangu iwe ya kiungu? Wajibika kwenye majukumu ya kifamilia. Wajibika kwenye majukumu ya kifamilia. Kila familia ina majukumu yake, ina wajibu wake. Kwenye kitabu cha Waefeso sura 6. Hii sura kidogo. Hii sura 5, yes. Waefeso sura 5. Hii ni sura ya familia. Waefeso sura 5 kianza mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni sura ambayo inazungumza zaidi kwa habari ya familia. Asema hivyo, mfuateni Mungu kama watoto wapenzi. Mstari wa kwanza tafadhali. Basi mfuateni, basi katika, okay. Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda na ninyi akajitoa kwa ajili yetu sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Mstari wa pili, mstari wa tatu. Bwana Yesu asifiwe. Asema, lakini uasherati usitaje kwenu kamwe, wala uchafu wowote, wala matukano. Sura 6 tafadhali, mstari wa kwanza. Thank you Holy Spirit. Asema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi duniani. Nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Mstari wa 5, enyi watumwa watiini wao walio bwana zenu kwa jinsi ya kimwili, kwa hofu na kutetemeka, kwa unyofu wa moyo, kana kwamba ni kumtii Kristo, wala si kwa utumwa wa macho tu kama wajipendekezavyo kwa wanadamu, bali kama watumwa wa Kristo, mkitenda yampendezayo Mungu kwa moyo. Anasema kwa nia njema, kama kumtumikia Bwana wala si wanadamu, mkijua ya kwamba kila mtumwa, ya kwamba mtumwa au kwamba kila mtu atavuna lile lile kwa Bwana. Anasema nanyi akina Bwana watendeni hayo hayo, mkiacha kuwaogofya, huku mkijua ya kuwa yeye aliye Bwana wao ndiye Bwana wenu pia, wala kwake hakuna upendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Na hii sura mstari wa kwanza mpaka mstari wa 9 inazungumzia unyoofu wa familia. Lakini pia ukisoma sura 5 mstari wa Mstari wa 15 mpaka mstari wa 30 tunaona kwamba ni sura ya familia. Now kuna wajibu wa familia ili familia yako iwe ya kiungu. Now kuna wajibu wa watoto, kuna wajibu wa watumishi, kuna wajibu wa baba na kuna wajibu wa mama. Na hii ni familia. Familia ni ushirika wa watu wanaofanana, wa watu walioamua kukaa pamoja. Familia inaweza kawa ni nuclear au extended. Inaweza kawa ni familia ya damu moja au familia ya mchanganyiko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Paulo anachozungumzia hapa, anazungumzia ni biological ni nuclear family. Kuna baba, mama, watoto na mtumishi, mtu msaidizi wa nyumba. Kwa ni nuclear ambayo imeambatana pia na mtu mmoja wa nje ambaye ni extended. Na Mungu hapa anatuonyesha wajibu wa kila mshirika wa familia ili kwamba familia iwe familia ya kiungu. Na wajibu wa kwanza wa watoto. Maandiko yanasema ili tuwe na familia ya kiungu, watoto wawatii wazazi wao. Na wazazi hawa, kuna wazazi wa aina mbili. Kuna wazazi katika Bwana na kuna wazazi katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. So kila mtoto kwenye familia ana mzazi katika Bwana. Kama anataka kuwa na familia ya kiroho, lazima awe na mzazi katika Bwana. Lazima awe na mtu ambaye anaweza akamfundisha neno la Kristo, anaweza akamuonyesha na akamuonya kwa neno la Bwana. Awe na mzazi katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia lazima amtii mzazi wake, amheshimu mzazi wake wa kimwili. Na kuna kutii na kuna kuheshimu. Maandiko yanatuambia wazazi wa kiroho, wazazi katika Bwana wanatakiwa waheshimiwe. Wanatakiwa tuwatii. We obey our spiritual parents, ambao ndio chanzo cha baraka kwenye familia zetu. Kila familia ambayo inafurahia baraka za kiungu ni familia ambayo inaheshimu mamlaka za kiroho. Usio mchonganishi wa ndugu. Jiweze. Unapoongea na wakubwa na watumishi wa Mungu wakubwa, jifunze kujiweza. Jifunze kuwa na maneno machache. Epuka kuwazungumzia watu. Zungumzia mambo yenu kwenye familia. So, watii wazazi wako wa kiroho. Lakini pia watoto pia wanatakiwa wawatii wazazi wao katika Bwana. So kila mtoto ana familia ya kimwili, ambayo kwenye familia ya kimwili sasa kuna baba, kuna mama. Sema mheshimu baba yako na mama yako. Tujifunze kwenye familia kwamba baba akizungumza neno liheshimike. Nimegundua familia ambazo baba anaheshimika nyumbani, hata kanisani hawana shida. Watoto waambiwe baba anatakiwa kuheshimiwa hapa. Mama, usiwe sababu ya kufungua mlango watoto wamdharau baba yao. Mama, simamia mume wako kuheshimiwa, kwa sababu mume wako ndio kichwa chako. Maandiko yanasema mume ni taji la mke wako, ni taji la mke wake na mke pia. So hakikisha kwamba kichwa chako kinakuwa salama. Kichwa chako kikivurugwa, maisha yako yamevurugwa. Tunza baba kuheshimiwa kwenye familia. Lakini pia baba, hakikisha mkeo anaheshimiwa. Yeyote anayetengeneza mazingira ya kumdharau mkeo, indirectly amekudharau wewe. Usiruhusu mtu ambaye anamdharau mkeo afu anakuheshimu wewe. Baba, tunza heshima ya mkeo. Mama, tunza heshima ya mumeo. Familia ya kiungu ni familia ambayo inahakikisha kwamba baba, mama wanaheshimiwa. Why? These two figures are life givers. Na naturally Kwamba men tends to guide life givers. Vyanzo vya uhai visipotunzwa, uhai unapotea. Na ndio maana sehemu zenye vyanzo vya maji serikali inavitunza. Bwana Yesu, why? Because kila chanzo cha maji ni life giver to a community. Baba ni life giver, ni mtu wa uhai kwenye jamii, atunzwe. Mama, simamia heshima yake. Baba, simamia heshima ya mkeo. Kuna vitu ambavyo mkeo akifanyiwa, react, watu wajue kwamba you are not happy with it. Kuna vitu ambavyo baba akifanyiwa, mama react. Mama mwenye akili atakisha kwamba hakuna trace ya kudharaulika kwa mume wake, na kila trace ya kudharaulika kwa mumewe ataishughulikia vilivyo, ataipambania vilivyo. Maandiko yanatuambia kwa habari ya mwanamke wa Mithali 31, anasema mume wake anajulikana malangoni, anaposimama katikati ya wazee wa mji anajulikana kwa heshima. Yule mama alikuwa anapambana na kila kitu kinachojaribu kumdharau mumewe. Baba, tunza heshima yako. Mama, tunza heshima yako. Baba, msaidie mkeo. Mama, msaidie mumeo. Familia ya kiungu ni familia ambayo watoto wanajua nafasi zao, baba anajua nafasi zao. Lakini pia kwenye mstari wa 5 anasema, enyi watumwa mnaokaa kwenye familia, watiini wao walio bwana zenu kwa jinsi ya mwili. Ukristo sio ufunguo wa wewe mfanyakazi kuwa na jeuri mbele ya bosi wako. Kiuhalisi maandiko yanasema wewe kama unafanya kazi kwenye nyumba ya mtu uwe mtii. Kama unafanya kazi ya mtu anakulipa mshahara uwe mtii. Kuna watu ambao ni jeuri yani. Yaani ni jeuri. Yaani anapewa mshahara, anasema mshahara wenyewe kwanza ni nini? Mimi napewa hapa 200,000 tu. Wakati kipindi anatafuta kazi alipiga magoti, naomba kazi, mimi sina kazi, naomba kazi. Lakini baadaye ujeuri unampanda. Sikiliza, ukitaka kufanikiwa kwenye familia yoyote, watii watu wenye mamlaka. Ukristo sio wito wa kuumizana. Wakristo wengi leo wanaogopa hata kuajiri Wakristo wenzao kanisani kwa sababu ya maumivu. Yaani akimpatia kanuni za kazi anakuja kusema kanisani. No. Kazi yake ni kazi. Kazi yake sio kanisa. Yeye ndio bosi wa hiyo kazi, msikilize yeye, mtii yeye, mheshimu yeye. Bosi wako anakuja mahali umekaa chini, umekaa tu. No, simama. Kuna mambo ambayo tunahitaji kanisa lifundishe leo. Sio sawa. Sio sawa. Yaani bosi anakuja, wewe umekaa ofisini kwako, anaingia bosi, alafu umekaa tu chini hivi. Unataka kusimama. Wewe umewahi ofisini, bosi anakuja baadaye, alafu umesikia gari yake inakuja, wewe unakaa tu ofisini. Kaa tu ofisini. Amekuja lisali moja, uko tu ofisini. Sio sawa. Umesikia gari limekuja, inuka kwenye ofisi yako, nenda napopaki. Kama ni mkoba, mpokee mkoba, msalimie kwa heshima, bosi, habari za asubuhi. Kama ni mkubwa, bosi, shikamoo. Kama ni mdogo kwako, habari za asubuhi. Then kama ni mzigo, mpelekee ofisini, msalimieni vizuri, endelea na kazi. Sio sawa. Yaani bosi anakuja, amekuta ofisini, umekaa ofisini. It's not okay. Hekima za mfanyakazi na bosi wake ndizo zinazomfanya mfanyakazi apate kibali. Otherwise, ndio sababu kwa nini wafanyakazi wengi wa Kristo wadumu makazini. Kwa nini? Kwa sababu ya ujeuri. Tunajua mno. Yaani tunajua kisa tunasoma Biblia kwa tunajua sana kuliko mabosi wetu. Tunataka tuwafundishe mabosi.
Yaani stori zako ni hizi kwamba boss, jana nilivyolala niliota ndoto. Niliota ndoto kwa kweli nikaona roho inatembea tembea hapa. Alafu boss, toka nimekuona wiki hii hauko sawa. Na nikafikiri kuna roho inatembea tembea. Mambo ya roho yaache kanisani kwenu. Unamletea mtu roho. No. Boss anakuuliza umemaliza kazi? Hapana, hapana. Shaka takato. Shaba. Boss, niko hapa muda fulani, mchungaji wetu ametupatia tusome Biblia kila siku. Kwa nilikuwa nasoma Biblia, kwa hapa nimemaliza kusoma Biblia na wakati nasoma Biblia Bwana alisema na mimi. Watu wanamtafuta Mungu asisumbuliwe. Sikiliza my friend, kama umeajiliwa fuata kanuni za ajira. Fuata kanuni za ajira. Kuna mambo mengi yametupata maofisini kwa sababu ya ujinga. Alafu tunakuja kuwasumbua wachungaji, baba omba, baba omba. Na mambo yenyewe hayo unatakiwa kuomba. Yaani umekuwa msumbufu tu. Yaani kwa bosi msumbufu, kwa mchungaji msumbufu. Yaani mtu anakuja ofisini unamwomba mpaka mchungaji maombi ya kuomba. Sababu haya maombi ukitaka yajibiwe vizuri, funga siku tatu, siku tatu kavu. Baba, nina kitu napitia. Baba umefunga leo? Yaani unamuuliza mchungaji umefunga leo kwa sababu ya ujinga wako uliofanya ofisini. No, nenda kwambia funga kwanza wewe. Itatoka sasa la kufunga, funga siku tatu leo, kesho kesho kutwa. But the third day utagundua kwamba ujinga huo wewe ndio uliosababisha. What am I saying? Familia ili ziwe na amani, mtumishi lazima ajue namna ya kubehave kwa bosi wake. Namba tatu, hekima ya baba kwa mama, hekima ya baba kwa familia na hekima ya mama kwa familia. Baba, wewe ni kichwa cha familia, wewe ndio mbeba maono wa familia. Familia yako lazima uitunze kwa maono. Wafundishe watu wa familia yako kumtegemea Mungu. Wafundishe watu wa familia yako kuishi kwa upendo. Simamia values. Lazima kama Mkristo uwe na vitu ambavyo unaviamini kutoka ndani. Kama hivi ndio imani yangu, hiki ndicho nitakachokifanya. Kama baba uwe na mwelekeo. Wapatie watoto wako expectations za maisha. Mpatie mkeo expectations. Familia yako nzima hiyo inakuangalia wewe. Na usidhani kwamba wanakuelewa. Usiseme kwamba kwanza nyinyi wenyewe hamuoni, hali ni ngumu. No, no, no. Pamoja na hali ngumu, tengeneza maono mengine. Waambie tu baada ya mwaka huu kuna jambo fulani nategemea kulifanya. Be a man ambao unaicheer up familia yako. Nimegundua mbeba maono wa familia akishaanguka, atake asitake, familia itaanguka. Na ndio maana kama baba lazima ujifunze kujitia moyo mwenyewe. Lazima ujifunze kujitia nguvu mwenyewe. Lazima ujifunze kusimama. Kama baba kuna changamoto za maisha, lakini changamoto za maisha zisikutoe kwenye mwelekeo. Ni za muda tu. Familia ya kiungu ni familia ambayo yenye baba anayejua wajibu wake. Baba, wajibu wako kwenye familia ni kuprovide, ni kuipatia familia chakula. Wewe ndio provider wa familia. Mungu wetu anaitwa Jehovah Jireh, ni great provider. Na Mungu wetu sisi ni baba. Kwa kila baba kwenye familia, yeye ni mgavi, ni afisa ugavi wa familia. Ni afisa ugavi. Baba ni afisa ugavi. Bila kujali kazi anayofanya mkeo, wewe ndio mtunza familia. Bila kujali mshahara mkubwa wa mkeo, wewe ni mtunza familia. Lazima ifike hatua ambapo unajua mwezi wa kwanza unakuja, kuna ada inahitajika. Jisumbue kichwani. Kuna baba ambao wao ni baba jina. Bwana Yesu asifiwe. Ni baba jina. Ni mtu ambaye bado, yani ye kila kitu anamtegemea mkeo. Ye ada, hata kumuuliza mkeo kwamba vipi kuhusu ada, haulizi, yeye tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu ambaye hana kitu anachosimamia. Ni mtu ambaye Ni mtu ambaye ana jina tu la ubaba. Sikiliza my friend, hata kama utaweza kuafford tu madaftari, mwambie mkeo nashughulikia mambo fulani ya familia. Hata kama utaweza kufanikisha, lakini mimi kuna wakati namwambia mke wangu naenda mjini. Fanya nini? Naenda kutafuta hela. Kwa shahada ya watoto wangu, naenda mjini nitapata hela. Nitapata hela. Sasa kuna wakati mbona mpaka juzi yuko mjini huko anaenda kutafuta hela wapi? Bwana Yesu asifiwe. Now nitaenda tu mahali fulani, nitazunguka mjini, nitanena kwa lugha, nitaomba, nitarudi. But nataka ajue kwamba nawajibika kwa ajili ya familia yangu. Nalisha familia yangu. Nahudumia familia yangu. Sikiliza, kuna heshima baba unapohudumia familia. Na njia rahisi ya baba kuhudumia familia, penda kazi. Hela haipatikani bure. Hela haipatikani kwa kulala mpendwa. Hela haipatikani kwa kukaa kwenye TV asubuhi mpaka jioni. No. Pesa ni reward. Ni mshahara anaopata mtu kwa sababu ya kazi au huduma aliyoifanya. Pesa sio mshahara wa watu waliokaa. Wanaume, amka. Wewe ni mwanamume. Tafuta hela. Tafuta hela. Kuna wakati ambapo nilikuwa najiandaa kumuoa mke wangu. Sina ajira, sina kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nikaambiwa kwamba kudarizi kunalipa. My friend, nikaenda kujifunza. Nilienda kujifunza. Kwa nini? Nitamani nilipe mali ya mke wangu, nilipe mwenyewe. Nitamani kwamba nipange nyumba nitakayelipa mwenyewe. So nikafanya kazi, nikapata hela. Kwa mke wangu, mchumba wangu, tunaleta barua nyumbani. Hela vipi? Niambia hela ipo. Tukaenda, peleka barua. Bwana Yesu asifiwe. Na mali tukalipa. Mali tukalipa. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamume usijisikie fahari eti mpaka mali ipo kwenye kamati. Yaani michango, unategemea michango mingine ya kupunguzia mali. Yaani huyo mke ni mke wa kamati ya ndoa. Daudi alimwambia mtoto wake Solomoni, mwanangu, kajionyeshe wewe kuwa ni mwanamume. Show yourself a man. Jionyeshe kwamba ni mwanamume. So familia ambayo ni ya kimungu, baba anajua majukumu yake. Na jukumu lako la kwanza ni kulisha watu nyumbani kwako. Usizae watoto ambao huwezi kuwahudumia. Achana hii kama unazaa mtoto unampelekea shangazi akamlee. Achana na hii unazaa mtoto mjini afu unampelekea bibi. Bibi, mjukuu wako huyo anakuja. Atarudi lini? Ah, kaa naye tu bibi hata ikiwezekana miaka 2. Kuna watu wa ajabu siku hizi. Unazaa watoto ambao huwezi kuwalea. How? Unazaa watoto ambao huwezi kuwalea. Zaa watoto unaweza kuwalea. Mke, usijishushe viwango. Tunza kiwango chako cha mwanamke kwenye familia. Na hii haina maana ujeuri. Jua kwa hekima, uwe na hekima kwenye familia. Jua kwenda na beats za majira. Mheshimu mumeo, heshimu watoto, heshimu ndugu, lakini pia kaa vizuri na mumeo. Akisha mumeo ana sauti. Akisha mumeo anajulikana. Watu ambao unajuana nao, tengeneza njia ya kujuana na mmeo. Tumeelewana? Yeah. Yaani kuna mtu unaona naye, unaona kabisa jamaa iko potential. Unamuuliza hivi unamjua mume wangu kweli? Mume wangu ni fundi ujenzi. Anajenga nyumba nzuri sana. Alijenga nyumba fulani very nice. Hata nyumba yetu njoo iangalie, alijenga yeye. Nyumba nzuri. Nataka ujenzi, mume wangu anafaa. Nimpatie promotion. Jifunze kumzungumzia vizuri mumeo. Jifunze kumzungumzia vizuri mumeo. Maneno ya wanawake yana tabia kujenga kujiamini kwa mwanamume. Kiwe kila siku mkosoa tu. Angalia, haupo kama wanaume wenzako. Angalia, angalia, tumbo limejaa. Angalia, mimi nizani ungepata hata six packs. Yaani upo upo tu, upo upo tu.
Mungu sio alini. Utaanza kuona another side ya mwanamume. Utaona uzuri wake tena. Wanaume wana tabia ya kumanifest their manhood mahali ambapo wanatambulika. Ukimpotezea mwanamume, yani wewe unamlinganisha na watu, unamponda. Ndio sababu leo unashangaa kwamba bosi mzima anaacha nyumba yake ina bafu ndani pa kuogea, anaenda kulala na kabinti ambako choo chake ni cha mlango ni wa gunia na naoga pale. Ndio ni kwa nini? Huyo binti amejua namna ya kumhudumia huyo baba. Amejua namna ya kumzungumzia vizuri. Mzungumzie mumeo vizuri. Mumeo ni mchungaji, mzungumzie vizuri. Penda mahubiri yake. Uwe mfuasi wa kwanza mumeo. Uwe mke, mumeo ni mchungaji, penda mahubiri yake. Waambie watu, usimalize maongezi na mtu bila kuambia, hivyo shikamsikiza mume wangu wewe. Mume wangu kwenye ile eneo anaweza akakuhudumia. Yule mume wangu akihubiri neno, kuna namna fulani hivi mimi nasikia. Na anza kwa mtu fulani anasema fake it until you make it. Hata kama upendi, you fake it first. Before you know that you've made it. Hakuna mtu mbaya kumchukia kama mmeo. Hakuna mtu mbaya kumchukia maishani kama mkeo. Tengeneza mazingira ya kufurahia alivyo, furahia mwenendo wake, furahia taaluma yake. Mmeo ni mwalimu. Sasa hivi wewe hapo kuna taaluma zingine, walimu tu. Mimi nachukia walimu mimi. Sasa uliolewa kwa sababu gani? Mimi napendaga matrafiki. Kuna siku moja tulikuwa tunaongea na ndugu yangu mmoja, iko ni usiku. Tunaongea, dada akalopoka, mkeo. Anasema, Pastor Charles, unajua mimi sikupenda kabisa wanaume wembamba. Na mwanamume yake mwembamba kweli kweli. Sipendi wanaume wembamba. Alafu mimi ndoto zangu mimi nilikuwa niolewe na doctor. Mume wake kaisha form 4. Sasa mume wake rafiki yangu tukaangaliana. Tukasema eh. Akanikajaga Mungu akasema leo hatulali. Bwana Yesu asifiwe. No. Furahia umbo la mumeo. Furahia umbo la mkeo. Furahia vile mumeo alivyo, watoto wako walivyo, wafurahie. Bwana Yesu asifiwe. Familia ya kiungu ni familia ambayo watu wanajua wajibu wao. Na moja ya njia ya kuondoa mikwaruzano kwenye familia ni hili kwenye Filipi 2:3-4. Wafilipi 2:3 akasema, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na muhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Anasema kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe tu, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Kila mmoja. Nataka familia yako iwe nzuri, iwe ya kiungu. Ujihesabu kuwa ni bora kuliko mwenzako. Mwangalie mwenzako kama bora kuliko wewe. Mchukulie vizuri, mheshimu, mchukulie vyema. Ninakuambia kuanzia leo familia yako itakuwa ni familia nzuri. Wafundishe wanao kumtumikia Mungu. Na njia nzuri ya kuwafundisha watu ni kupitia matendo. Usikae tu kanisani mpendwa, anza kutumika. Kama mama una wajibu wa kuwafundisha wanao. Familia nzuri inafundishwa na inatengenezwa. Kama baba na mama, moja kazi yenu kubwa ni mafundisho kwenye familia. Wafundishe wanao. Na moja kitu cha kuwafundisha, wafundishe kumtumikia Mungu. Wafundishe kuheshimu watu. Wafundishe kitu kinaitwa home training. Home training. Namna ya kuwasalimia watu. Namna ya kusalimia bosi. Binti namna ya kukaa. Kuna wakati ambapo namkuta mke wangu anawafundisha mabinti zake namna ya kukaa. Anaonyesha kwa mifano, unakaa hivi. Shika hapa. Haya kaa. Inuka. Wewe hujaweza, rudia tena. Kuna vitu vinaitwa home training. Shule hazina kazi ya kufundisha mambo hayo. Na ndio maana leo Tunaona watoto ambao hawaeleweki. Watoto ambao hawaeleweki. Nisikia juzi kuna mtoto mmoja, yes, mwingine anacheza, yeye kachukua bibisi kamchoma. Why? Unamwachia TV mfundishe. Waambie watoto hatari ya chuki. Waambie watoto ubaya wa kutompenda mtu. Kama usimwonyeshe mwanao kwamba mimi yule dada simpendi kabisa, mimi namchukia kweli. Unamwambia namna ya kuchukia watu. Home training. Mfundishe mtoto namna ya kutafuna chakula. Wafundishe watu wa familia yenu. Just upgrade the standard. Kuna wakati ndio wewe umekulia kwenye kula na mkono. Kuna wakati waambie wanao mwezi wote hatumiki jiko, tunatumia uma na kisu. Wapatie mfano. Kula mezani kwa uma na kisu. Haya mafunzo hawatapata mahali pengine, watapata kwenu. Wafundishe wanao namna ya kuhusiana na mahusiano na watu wa jinsia tofauti. Wafundishe vijana hatari ya kufanya mapenzi wakiwa wadogo kabla ya ndoa. Kuna vitu ukiwaambia vinanasa kichwani. Shida yetu ni kwamba tumewachia TV, tumewachia cartoons ziwafundishe. Familia ya kiungu, baba ni mwalimu, mama ni mwalimu by default. Yaani ukizaa tu wewe ni mwalimu. Uhitaji kwenda chuo maalum, wewe ni mwalimu. Wafundishe wanao mambo ambayo hutaki kuyaona. Watengenezee bondi watoto wako. Bondi. Na moja ya kutengeneza bondi, hakikisha mnakula pamoja. Sio mmoja ampakua chakula chumbani, anakula kitandani. Mwingine ampakua chakula, ananayo, anapofua huko anakula. That is a bad manners. Kuna familia ambazo hazilagi pamoja. Kila mmoja anakula muda wake. Kila mmoja anakula kivyake. Mwingine anakula kwa mkono, mwingine kwa kijiko, mwingine amenawa, mwingine anawi. Yes, amekula. Anaomba. Familia inayoomba pamoja na kuwa pamoja. Kaeni chini, ombeni chakula. Mnapoomba kila mmoja yuko mezani. Ninakuombea kuanzia leo, familia yako itakuwa bora. Familia yako itakuwa nzuri. Utakuwa mwalimu bora kwa watoto wako. Katika jina la Yesu. Nenda kafanikiwe. Nenda kastawi. Nenda kapate mema.